Kuna raha yake pale mwanafunzi anapo perform vizuri katika matokeo ya kidato cha 4 au cha 6 na kufanya vizuri zaidi kitaifa. Sasa mwanafunzi bora kitaifa katika matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka 2021, Consolata Prosper Lubuva anapata mashavu kweli kweli. Leo alikuwa katika kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM ambapo amehojiwa akajieleza na vitu kama hivyo, lakini pia akapewa tuzo pamoja na zawadi ya shilingi milioni 1. Na alimtaja Nandy kwamba ni mtu anayempenda sana, na Clouds wakawa wamemuita Nandy pale akamfanya surprise, akawepo pale akafurahi sana. Kama ambavyo unaona hii hapa ni video ambayo unamuona Consolata akimkumbatia Nandy, kwa kweli amefurahi mno kumuona. Nandy vile vile akampa surprise nyingine, akawa amemuongezea naye pia shilingi 500,000, na ameonesha uwezo wake wa kucheza. Unajua huyu ni msichana mdogo, she's having fun, unaona eh? Kwa hiyo muziki wa kina Nandy wanaofurahia, wanaocheza. Kwa hiyo akawa anaonesha uwezo wake wa kucheza pale. Na nilichompendea huyu binti ni kwamba pamoja na kwamba ana akili na amefanya vizuri, lakini haimaanishi kwamba hafurahii maisha ya kufurahia burudani, michezo na vitu kama hivyo. Na unaona jinsi ambavyo alivyomchangamfu wakati anacheza, alivyokuwa ana enjoy. So hiki ni kitu ambacho kimetengeneza discussion kubwa sana kule mtandaoni. Baadhi ya watu wengine pia wanasema tofauti, lakini wajua huyu kama nilivyosema ni msichana mdogo, kwa hiyo ana deserve kufurahi kama ambavyo wanafurahi wasichana wengine wa umri wake. Na kwa kuwa amefanya vizuri, it's all good, au sio? Ni kitu kizuri na ishara sana kwa Clouds kwa hiki ambacho amekifanya, pamoja na media zingine ambazo zinawapa exposure hawa waliofanya vizuri, hasa huyu Consolata ambaye ndo kaongoza na shule yake ikiwa ni St Francis Girls ya Mbeya, ambayo ina wanafunzi 7 katika watahiniwa 10 bora kitaifa.